Yes, karibu kwenye chaneli yetu ya OnlineTZ Media, na leo nitakuelezea moja kati ya love story kali sana inayoitwa See You on Venus. Kabla ya yote usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona video mpya tutakazozitoa. See You on Venus ni moja kati ya movie iliyotengenezwa na director Joaquin Lamas huko Spain. Movie inaanza inaonyesha Kyle akiwa anaambiwa na wazazi wake kuhusu kuapply scholarship ya masomo, la si hivyo ataikosa scholarship hiyo. Then Kyle anatoka na kwenda kumwona rafiki yake ambaye aliumia sana kwenye ajali ya gari. Baada ya kumwona anatoka nje na Kyle anaongea na mama yake Josh. Ndipo anapewa taarifa kuwa Josh hatoweza kutembea tena kwa sababu amevunjika mgongo. Huku mama yake akimlaumu Kyle kuwa kwenye ajali mbona yeye katoka salama. Sasa hapa ndipo tunaanza kujua kwamba kumbe kwenye ajali hiyo ambayo alikuwepo huyo Kyle, alikuwepo Josh, lakini vile vile kuwepo kuna rafiki yao mwingine. Yeye Kyle alitoka salama, lakini Josh alivunjika mgongo na rafiki yao mwingine alifariki dunia hapo hapo. Baada ya Kyle kupewa taarifa hizo, ndipo anaamua kufanya maamuzi magumu sana, anataka kujiua. Kwa hiyo anaenda msituni na kutaka kujiua. Sasa wakati huo huo kulikuwa kuna mwanadada anaitwa Mia ambaye yeye anapenda sana kupiga picha. Wakati yule mwanadada Mia anapiga zake picha, ndipo anamuona yule Kyle akiwa anataka kujiua. Hapo ndipo Mia anajifanya kama ameumia na kuanza kupiga kelele ili yule Kyle kule aache kujiua na kwenda kumpa msaada mwanadada Mia. Kyle na Mia wanakuwa marafiki wazuri sana. Mia ndipo anamshauri Kyle kuwa waende Spain ili Kyle aka relax, apunguze mawazo. Wazazi wa Kyle wanakubali Kyle asafiri na Mia, lakini Kyle anakataa. Sasa hapa ndipo Mia anamwambia kwamba usipokubali itabidi niwaambie wazazi wako kuwa ulitaka kujiua. Kwa hiyo Kyle anakuwa hana jinsi na kukubaliana na Mia. Okay, sasa Kyle anakubali na kuanza safari ya kwenda Spain na Mia. Lakini kwenye safari huyu Mia anaonekana yuko charming na nini, anamuongelesha sana Kyle, lakini Kyle anajikuta ni sura ya mbuzi nini, hataki story. Okay, sasa walipofika huko Spain, baadaye kijana Kyle inabidi aulize dhumuni la safari hiyo ni nini. Ndipo anaambiwa kwamba wameenda Spain kumtafuta mama yake. Yaani huyu Mia alikuwa hajalelewa na mama yake, alikuwa ni kama ametelekezwa akiwa mdogo sana. Kwa hiyo kuna familia ambayo ilimchukua ikamlea mpaka amekuwa mkubwa. Kwa hiyo amekuwa mkubwa sasa anataka aende kumtafuta mama yake huko Spain. Na katika diary yake ana listi ya majina ambayo anahisi kuwa hao ndio watakuwa wanaweza wakawa ni mama yake of course. Okay. So inapofika usiku Mia analala na yule kijana anamvizia Mia wakati amelala, na anachukua ile diary ya Mia na kuanza kuangalia kitu gani amekiandika mule ndani ya diary. Kwa hiyo sasa kule ndani ya diary ndo anakuta listi ya hao wamama ambayo Mia anahisi kwamba ndo atakuwa ni mama zake, lakini vile vile anakutana na maswali ambayo ameandika Mia iwapo atakutana na mama yake. Huenda atamuuliza kama maswali hayo ni kama do you ever think about me? Do you have any hobbies? What's your favorite color? Kwa hiyo mambo kama hayo. Sasa jambo hili linamuumiza sana Kyle. Umeona, linamuumiza sana Kyle, ndipo anapoanza kumpenda Mia. Ndipo anapoanza kumpenda Mia. So kunapokucha asubuhi, huyu Kyle anaonekana kwamba ameenda kumnunulia zawadi Mia, zawadi the birthday. Ilikuwa ni siku yake ya birthday, kwa hiyo akajitolea akaenda kununua zawadi kwa ajili ya mwanadada Mia.
You're crazy. Did you buy the entire store?
You need clothes. I couldn't make up my mind.
Okay, but I'm paying you back. Every penny. Thank you.
Wanaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali za Spain kumtafuta mama yake Mia bila mafanikio. Na Mia anaanza kuingiwa na wasiwasi, maana listi ya majina aliyokuwa anadhani kuwa watakuwa ni mama zake, umeona majina hayo yanaisha bila mafanikio. Ndipo baadaye kijana Kyle anakuja kugundua kumbe jina la mama yake Mia lilikosewa kwenye cheti cha kuzaliwa na wanapata jina jingine na sehemu ya huyo mama anapoishi. Wakiwa njiani wanaelekea kumuona mama yake Mia. Mia anaanguka na anawaishwa hospitali. Wakiwa kule hospitali vipimo vinakuja vinaonyesha kuwa ana ugonjwa wa moyo na inabidi afanyiwe operation kubwa haraka, la si hivyo atafariki. Mia anakataa kufanyiwa operation kabla ya kumuona mama yake. Kijana Kyle anapatwa na hasira kwa sababu alikuwa anaona kabisa ataenda kumpoteza Mia na tayari alikuwa ameshampenda. Je, unadhani Mia atakubali kufanyiwa operation kubwa ya moyo? Na je, unadhani Mia atafanikiwa kumuona mama yake? Mimi nisikumalizie uhondo, nenda mwenyewe ukaangalie movie hii kali sana ya See You on Venus. Kwa leo tuishie hapo. Vile vile usisahau kusubscribe na kuweka komenti yako hapo chini. Asante.